Achana na hizi nini maana CBDC, aina na forms zake. Sasa tukaangalia kwamba changamoto kubwa hasa ambayo inakuja kwenye swala zima la CBDC implementation ni kitu gani? Ukiangalia katika hali ya kawaida, swala zima la blockchain so far mpaka saizi limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu ya jinsi ambavyo watu wanalipokea na kulielewa, limekuwa likiwa misled kwa kiasi kikubwa sana. Watu wengi sana hawaelewi exactly what is blockchain and what is digital currencies. Na kutokana na hilo, matumizi mabovu yamekuwa ni makubwa zaidi. Information za uongo zimekuwa ni nyingi zaidi kuliko information zile halisia. Kwa hiyo moja wapo ya changamoto kubwa sana, kwa sababu ukiangalia CBDC production au provision au issuing inakuwa inalenga kutengeneza currency ambayo itatumika na watu na jamii, kwa sababu at the end of the day kama jamii haiwezi kutumia, maana yake it's meaningless. Kwa hiyo target kubwa ni jamii. Sasa jamii wana elimu ya kutosha kuhusu huo mfumo? Unaweza kuona kwamba jamii imekosa elimu sahihi, na so far inahitajika effort kubwa sana kutengeneza elimu au mfumo mzuri wa kuwaelimisha watu ili waweze kupata idea kwanza hii blockchain system ikoje, kwa sababu hata kama mnafanya adoption, kama jamii inakuwa haijaelewa, ina maana itawapa ugumu pia hata wafanyabiashara ambao watahitaji kupokea hizo pesa na kufanya miamala. Na ukiangalia kwa kiasi kikubwa nchi zilizo nyingi, biashara ndio ina take part kubwa katika economy development. Kwa hiyo acquisition ya hizi sarafu za kidigitali lazima zitoe mfumo sahihi na watumiaji wawe na uelewa wa jinsi ya kuzitumia hizo sarafu. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni kwamba watu wengi sana hawana elimu sahihi kuhusu huu mfumo wa sarafu digitali, to the point kwamba hata adoption yake inaweza kuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hata kama okay, benki kuu inaweza kufanya research, lakini je, end users huku wanakuwa katika engo gani ya kuweza kuelewa? Wafanyabiashara wanaona umuhimu gani kuhusu mfumo kama huu hapo? Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo inakuwepo kwenye swala zima la kuimplement hii system. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana watu wakapata elimu kuweza kujua huu mfumo unafanyaje kazi na faida yake ikoje, na wao wanaweza wakabenefit vipi moja kwa moja, na taifa kwa ujumla linaweza likabenefit vipi na huu mfumo. Lakini changamoto nyingine ni kwamba swala zima la monetary policy. Tunapozungumzia monetary policy tunazungumzia mambo ya inflation, tunazungumzia mambo ya anti money laundering, AML, vitu vingi sana. Sasa je, filosofia hizo zinaweza zikaenda kufuse na zikafiti vizuri na mfumo wa utoaji wa sarafu digitali? Kwa sababu leo hii kwa mfano, kuna kitu kimoja ambacho kina changamoto sana kwenye mfumo wa fiat currency ambao tunasema ni inflation, kwamba una uwezo wa kuprint note nyingine kama kuna kwa purchasing power imeshuka. Lakini kwenye mfumo wa sarafu digitali huwa watu wana fight kupunguza supply ya sarafu digitali ili kuweza kubalance liquidity iliyopo na idadi ya distribution ya token ambazo zipo au coin ambazo zipo. Lakini at the same time kupunguza kwa distribution ya hizi sarafu kunafanya power au value ya ile sarafu iongezeke. Sasa there is no such a thing kwenye fiat currency, kwa sababu kwa mfano ukiangalia kitu kama Bitcoin, hii ni sarafu ambayo supply yake huwa inakuwa limited, ni zina hard cap. Lakini ukienda kwenye sarafu kama Ethereum zenyewe hazina hard cap, ila zina kiasi ambacho kina limit, lakini pia zinakuwa kinaitwa burning mechanism. Lakini huwezi ukasema kuna limit ya kusupply note, wala huwezi kusema unaweza ukaunguza noti zako kwa ili kupunguza mzunguko, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa philosophy kama hizi zinakuwa ziko antagonistic. Kwa hiyo inatakiwa kutafuta kitu kizuri ambacho kinaweza kikalink na kuunganisha kusiwe na changamoto kwenye swala zima la inflation factor inapokuja kwenye ku maintain mzunguko wa idadi ya fedha au amount ya fedha kwenye biashara au kwenye uchumi wa nchi husika. Kitu kingine ambacho kipo ni kwamba kuna kupotea kwa privacy, kwa sababu miamala yote ambayo utakuwa unaifanya obvious itakuwa iko surveilled na benki pamoja na transaction zote zitakuwa recorded na central bank. Kwa hiyo at some point kuna privacy, potential loss of privacy inakuwepo pale. Lakini at the same time kitu kingine ambacho tunasema kinaweza kuwa ni changamoto ni kwamba kuna uwezekano kwamba kama mfumo haujatengenezwa vizuri, kunaweza kukawa na cyber attacks pamoja na hacking ambazo zinaweza zikavuruga protocol ya mfumo ambao umetengenezwa. Kwa hiyo unahitaji watu ambao wana ujuzi wa kutosha, ambao wanaelewa vizuri nini maana ya kutengeneza huo mfumo, na uwe very usiwe vulnerable to cyber. Of course ukishatengeneza system unakuwa vulnerable to cyber attacks and hacking etc. Lakini if you create something which is very strong and secured, that means utatengeneza uimara pia. Inatakiwa usiruhusu any kind of hacking itokee kwenye system yako, kwa sababu in other way around ikivuruga protocol, that means inaweza ikahatarisha uchumi wa nchi husika. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana, na ukiangalia teknolojia ya blockchain ni teknolojia ambayo ina undergo evolution time to time. It's still an infant technology. Sasa hivi ina miaka 13. Kwa hiyo Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja, vinarekebishwa, vinatengenezwa, vinaongezwa, vinakuwa innovated na kadhalika. Kwa hiyo yani kama serikali yote itataka ku-implement hii system, itakuwa haina budi kuhakikisha kwamba iko very update with any update that is coming in, kwa sababu unless otherwise they can remain behind na maana ya adoption ikawa haipo tena. Kwa hiyo that is the disadvantages za hii au changamoto ambazo tunaweza tukaziona kwenye mfumo wa CBDC zikiwepo. Lakini tukienda upande wa pili, hizi CBDC zinaweza kuleta faida gani? Ni kwamba cha kwanza ita increase financial inclusion, kwamba individual household wanaweza wakaanza kufanya transaction bila kuhitaji kwenda benki, unaona, kwa especially kwenye ile token based CBDC. Lakini ukiachana na hilo, ina maana security pia itakuwepo, kwa sababu kama benki itatengeneza philosophy nzuri ambayo itabaki kwenye kuissue hizo token pamoja na kutumia, ina maana security itakuwa ni kubwa, na pia ita increase stability ya bei, kwa sababu one of the disadvantage ya sarafu za kidijitali ambazo ziko decentralized ni kwamba fluctuation ya price ni kubwa sana comparing to the fiat currencies. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nadhani kinaweza kikawa kina advantage pia. Kitu kingine, ina increase efficiency ya transaction kwa sababu zitakuwa settled digitally. Kwa ukifanya muamala unakuwa umeisha. So kama siku hizi ukifanya muamala inabidi uende benki ukaverify na nini, lakini kama ikiwa ni digital way system ikawa implemented na ikatengeneza central, matumizi yote yakawa yanafanyika kwa watu pamoja na intermediaries, ina maana ina increase efficiency kwa sababu kila kitu kinakuwa settled digitally. Na pia inapunguza mambo ya gharama, kwa mfano kusafirisha cash na kadhalika. Kwa hiyo ina maana ina implement au ina emphasize cashless economy which is very safe. Ina maana inapunguza unnecessary robbery etc, kwa sababu kama everything is based on a digital system, that means mambo ya kukabana na nini yanakuwa hayapo, kwa sababu it's more on digital stuff. Kwa hiyo it's a very good thing, na nadhani of course it's not something ambacho kinaweza kikaja vup haraka haraka, kwa sababu unavyozungumzia nchi kuadopt mfumo wa teknolojia especially kwenye upande wa fedha, nadhani ni kitu ambacho inatakiwa kiwe makini sana, kwa sababu unaweza ukaruin uchumi wa nchi nzima. Kwa hiyo there is a chance kuanza kuadopt mfumo wa blockchain kwenye upande wa teknolojia nyingine, kwa mfano kutengeneza makampuni ya insurance, ku maintain data kwenye mambo ya mahospitali, ku maintain information kwenye data tofauti za serikali kabla ya kuingia kwenye mfumo wa kutumia especially kwenye mambo ya fedha, kwa sababu speaking of money, implementation ya digital currencies ni kitu ambacho kinahitaji umakini na elimu ya kutosha, especially kwenye teknolojia kama hii ambayo inakuwa haraka sana. Sasa mtu mwingine anaweza kaja kaniuliza akasema like, okay, so ina maana hizi central bank digital currencies zinatolewa na benki kuu. Tukiangalia kwenye upande wa blockchain technology about cryptocurrencies, unaweza ukaona kwamba sarafu kama Bitcoin ni sarafu ambazo ziko public na they are decentralized 100%, kwamba hazitegemei any financial intermediaries or third party katika kufanya execution zake. Sasa ni lazima CBDC ziwe centralized, zitolewe na benki? Okay, kuwa issued na central bank is not a big deal, ila ni kwamba benki zilizo nyingi au nchi zilizo nyingi katika kufanya utafiti wake bado hazijafanikiwa pia kufanya proper implementation na kujua kwamba okay, this is the way to go kwenye central bank digital currencies peke yake, I mean ambazo ni centralized. Sasa hizi CBDC ambazo ziko decentralized zipo, ambazo sasa hizi hapa tunasema kwamba CBDC zinakuwa zipo centralized na zinaoperate katika blockchain na katika mfumo wa distributed ledger technology DLT, yani kwamba ina allow peer to peer transaction without kuhitaji intermediary banks. Ina maana kuna uwezekano pia benki ikatengeneza mfumo wa sarafu digitali ambao ukafanana tu kama Bitcoin, kama Ethereum na kadhalika, ambao miamala yake ikafanyika bila kutegemea financial intermediaries ama third party. Lakini it's a challenge, unaona, it's a challenge kwa sababu hizi zitakuwa haziko backed na benki, hivyo ziko vulnerable to price fluctuation. Sijui kama mnanipata vizuri. Kwa hiyo price fluctuation kwenye sarafu za kidigitali ambazo haziko backed directly na benki zinaweza zikatokea kama ambavyo tunashuhudia kwa Bitcoin, kwa Ethereum etc. We have more than 22,000 cryptos ambazo ziko recorded na at least 7,000 cryptos ambazo ziko zina operate na below 1,000 cryptos ambazo ziko very strong. Kwa hiyo inabidi uwe makini unapochagua sarafu za kuinvest. Kwa hiyo mfumo wa decentralized upo, lakini nchi chache sana ambazo zimeweza kuanza kufanya Uchunguzi kuweza kuona kama zinaweza zikatumia decentralized CBDC, lakini zizo nyingi, more than 100 countries zimefanya utafiti kuhusu CBDC ambayo iko centralized, ambayo itakuwa backed directly na central bank. Kwa hiyo sasa hii decentralized CBDC yenyewe inakuwa kama tulivyosema, inakuwa ina operate katika distributed technology, I mean distributed ledger technology, na ina allow peer to peer bila kutumia mabenki. Kwa hiyo lakini tofauti na centralized CBDC, zenyewe zinakuwa backed na bank directly, na hii kuwa backed na bank directly maanake information, data, transaction, value etc zote zinakuwa zina reflect with the policy and policy pamoja na protocol zote ambazo zina back fiat currency, kwa sababu inakuwa tu ni conversion ya fiat currency into digital way, lakini the maana ile maana halisi ya fedha na kadhalika, matumizi, regulation zitakuwa zinafanana vile vile na fiat currencies, especially nayo ile account based CBDC. Lakini when it comes to token based kunaweza kuwa na changamoto kidogo kwamba they can value with the fiat currency that is there, na lakini sasa kukaa na changamoto kwenye policies, especially kwenye kama nilivyozungumzia kwenye mambo ya inflation na kadhalika. Lakini CBDC ni muhimu kwa sababu kama nilivyosema zinarahisisha sana transactions, zinaweka effective acquisition of transaction, lakini pia zinatumika kama storage of value, kwa sababu mtu anaweza kaamua kununua CBDC akazihifadhi hapo in case kama ikitokea value ya uchumi wa nchi husika unapanda, basi na yeye anakuwa na benefit kwa namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi na trust me, in case kama hii system ikawa implemented na ikaweza kurekebishika vizuri au kuunganika vizuri na ulimwengu wa sarafu digitali au ulimwengu wa kidigitali, itakuwa rahisi pia kuacquire hizi DeFi au tunasema digital financial services, ambazo tunasema kwamba zenyewe ni huduma za kifedha ambazo zina operate katika blockchain, lakini operation zake na execution zake zinakuwa zina based on a smart contract ambayo imetengenezwa kwa makubaliano ya uendeshaji wa hiyo asasi husika au entity husika. Kwa mfano tunaona tuna MakerDAO, tuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinajioperate automatically bila kuhitaji mtu katikati pale. Sasa kuna nchi kadhaa ambazo zimekuwa zikiendelea kutengeneza mfumo kama nilivyosema, ziko zaidi ya 100, lakini nchi kubwa ambazo zina implement kwa speed mfumo wa blockchain na kuangalia namna gani wao wanaweza kuhusika, kuna nchi kama China, kuna Sweden, kuna Bahama. Nadhani hii Bahama ndo imeanza mapema zaidi ilikuwa ni nchi ya kwanza kuanza kubaki huu mfumo wa CBDC toka mwaka 2020 Oktoba. Kuna Singapore, kuna Canada, kuna United States. Kwa ziko nyingi actually. Kwa hiyo zote hizi zimekuwa ni nchi ambazo zinapambana kuhakikisha kwamba zinaangalia ni namna gani unaweza akakuza hii teknolojia, kwa sababu in one way or another unaweza ukaona kwamba ulimwengu unavyoenda speed, there is no way to escape the technology growth. Kwa hiyo ni vizuri pia hata sisi tukaendelea kujifunza. You don't need to wait for somebody to tell you like, okay, kajifunze kuelewa. No, you have to familiarize yourself taratibu uweze kuelewa, in case muda ukija unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Unasema gradual change, unasema mabadiliko ya hatua ni mazuri kuliko yale mabadiliko unaambiwa leo bwana ulikuwa unaenda kunaambia rudi kule. Unakata kona unarudi kama ulikuwa unaenda kwingine. Kwa hiyo ni vizuri mtu kaanza kujifamiliarize vizuri kuweza kujua hii teknolojia imekaa vipi. Na hizi nchi kama nilivyosema zimekuwa na changamoto tofauti tofauti, nadhani kama ambavyo nilikuwa na mention mambo ya uchumi, monetary policy, mambo ya anti money laundering, mambo ya inflation na kadhalika. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikileta changamoto kwenye kufanya research vizuri kuhakikisha kwamba hii implementation inaweza isiaffect vibaya mabadiliko ya uchumi wa nchi husika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyiwa kazi, lakini vinahitaji umakini mkubwa sana kabla ya kuimplement. Lakini at the same time lazima tujue kwamba mabadiliko ya kutumia ulimwengu wa kidigitali, hata hizi CBDC ni kitu ambacho kwa namna yote tutakuja kukihitaji